Bwana, inakuwaje ndugu zangu wa YouTube? Bwana, nataka nikuonyeshe trick moja ambayo itakusaidia kuwa mwepesi kutoka kwenye kodi nyingine kwenda kwenye kodi nyingine, na itakufanya kodi zako ukiwa unazipiga uwe na haraka, usichukue sana muda katika kujifunza. Najua muda mwingi sana kutoka kwenye kodi nyingine hadi nyingine ndio kinatufanya tuchukue muda sana katika kufanya mazoezi. Kwa hiyo unachokifanya ni nini? Unachukua vidole viwili vya kati hivi, unavifanyia mazoezi viwe siku zote vinaenda kwa pamoja, vinadondoka kwenye shingo la gitaa kwa pamoja. Vikiwa kwa pamoja kama hivi, basi unakuwa unafanya mazoezi katika sehemu mbalimbali za gitaa, vinadondoka kwa pamoja. Unaona? Vinashika nyuzi kwa pamoja. Ukivitenganisha na penyewe vinakuwa kama hivi, vinaenda sehemu mbalimbali. Yaani haijalishi unafanya mazoezi tu, yani ni kuhakikisha kwamba vidole hivi vinadondoka, viko vinadondoka kwa pamoja na vinashika nyuzi yani. Ukishalifanyia mazoezi swala hilo kwa muda mrefu, kaona kwamba vidole viwili vya katikati vinaweza kudondoka kwa pamoja, ndio unaanza kufanya mazoezi katika kuanza kwenye kodi ya E minor. Vidole unaviweka kwa pamoja na unavishika kwa pamoja, vinashika E minor. Alafu unaenda kwenye E major. E major ni kama vile vile unaviweka kwa pamoja, alafu hiki kidole cha kwanza unakiweka chini. Na kidole cha kwanza huwa hakina tabu sana, hivi vidole viwili vikishakuwa chini, chenyewe kinakuwa kinaenda tu. Unaenda tena kwenye A minor. Kwenye C unaanza na hivi vidole viwili, alafu unaweka hiki. Kwenye G vile vile unaweza kuweka taki hapa chini. Unaona? Ukiwa kwenye D unaweza kuanza na hiki, afu viwili vikaenda kwa pamoja, vikadondoka kwa pamoja. Ukiwa ni mtu ambaye unapiga kama kodi za hivi hivi hapa vinadondoka kwa pamoja, unaweza kuanza na hapa afu hivi vikadondoka kwa pamoja. Unavyozidi kufanya mazoezi unakuta kidole hiki kinaanza kuzoea kwenda pamoja na hivi vitatu. Wewe unakuta hivi vitatu sasa vinaenda kwa pamoja. Unakuta ndio unapiga hivi, unapiga hivi, lakini ukianza kufanya mazoezi ya kufanya mazoezi vivi hivi hapa viwili, unaenda kiuharaka zaidi. Kwa mfano ukitaka kupiga kama F, unaona vidole hapa na vitondosho kwa pamoja. Hata kwenye barcode unaona kama barcode zingine, mwingine anashika barcode kama hivi. Kwanza kushika hivi, anza kushika kidole kimoja kingine kingine, lakini ukiweza kufanya hivi kudondoka kwa pamoja, unaona inakufanya wepesi yani. Kwa kufanyia mazoezi swala hilo la vidole viwili kudondoka kwa pamoja siku zote, viwe vimeachana au viko kwa pamoja. Kodi nyingi sana unazopiga katika gitaa, hivi vidole huwa vinafuatana, sio kodi zote lakini nyingi sana, na itafanya wepesi na kodi zingine kiwepesi. Tuonane kwa video nyingine.